Mirerani. Tupo katika zoezi la uandikishaji darasa la awali na darasa la kwanza. Lakini katika uandikishaji huo kuna maagizo ambayo tayari wazazi taarifa wanazo na imekuwa ni desturi yetu kwa miaka yote, ambapo vitu hivyo ni kwa ajili ya kuwezesha ufundishaji na ujifunzaji kwenda vizuri, ambapo mwanafunzi akija kwa ajili ya kuandikishwa darasa la kwanza, kwanza awe amepitia katika chekechea. Na kwa kuona hivyo kuna majina pale yaliyobandikwa pale ya chekechea ambazo wamepita watoto, ambazo chekechea hizo tulikuwa tukizihudumia sisi. Kwa hiyo mzazi anapofika hapa lazima aangalie pale kwenye ubao wa matangazo kama jina la mtoto wake liko pale. Atakapoliangalia kwamba jina lake lipo, ataenda pale ofisi ya store, ile pale ni ofisi ya store. Walimu watamwelekeza pale ni vitu gani anahitajika kuvileta, lakini baadhi yao wana taarifa, si ndivyo? Kwamba ni vitu gani alete, ikiwemo sare ya shule, madaftari ya wanafunzi kwa darasa la kwanza ni mstari mkubwa na mdogo, na madaftari ya maboksi, pamoja na mahindi kilo 12, maharage kilo 6. Na tuna upungufu mkubwa sana wa walimu. Tuna walimu wa kujitolea, walimu watano, wa kike watatu, wa kiume wawili. Kwa hiyo kutokana na upungufu huo tulishakaa vikao vya wazazi kwa pamoja, tukaafikiana kwamba kila mwanafunzi atakuwa anachangia shilingi 1000 kwa mwezi kwa ajili ya kuwawezesha kuwalipa hao walimu. Ndio kama hapo vijana wanavyowaona hao, na wengine wapo huku ni walimu wa kujitolea. Kwa hiyo michango hiyo ni kwa ajili ya kufanikisha maendeleo ya nini ya shule. Kwa hiyo atakapokuwa sasa ametimiza vitu hivyo, ndipo tunamwandikisha mtoto wake aendelee na masomo ya kuanza kusoma ile mapema. Kwa hiyo ni hivyo tu.